Ya uangalizi wa kaunti ya Nakuru kwenye maeneo ya Kivumbini, Bondeni na Flamingo wamekashifu uvumi unaoenezwa wa ubomozi wa vyumba wanavyoishi na serikali ya kaunti hiyo. Wakizungumza na runinga hii ya TV47 kule Nakuru, wamesema kuwa wanazidi kushikilia semi za gavana wao Susan Kihika kuwa atawaondolea deni la kodi walilokuwa nalo na kuongeza kuwa makubaliano kati yao na gavana ni kuwa watatoa malipo ya kodi upya kuanzia tarehe 1 Desemba.
Kuna jambo inasemekana ya kuwa Susan ati anakuja kubomoa manyumba zetu. Hiyo ni kitu nasema sioni, because tulikuwa kuna Susan na akatuahidi ya kuwa nyumba zetu haziwezi bomolewa. So sisi tunasubiri, we trust our leaders. Mimi hakuna siku ile nilifanya contract na watu wa Nakuru Association, sijui Housing Association. Mimi nilifanya na county na hizo mabarua ninazo.
Hawa watu, mtu mmoja anaongea kuhusu hiyo, yeye iko Nakuru Eastward. Huko Eastward ni wapi huko? Mzee wa nyama huko, mwingine ni Eburu Baruk sijui wapi. Hizi ni zetu, hizi tuachieni, sisi tutapanga. Tulishapanga kila kitu imepangwa na iko laini. Susan tulishaongea naye, tulienda kwa Susan tukalilia vile walisema, na kweli tuliongeleshana vizuri na mama, na mama alikubali, na ile deni tulikuwa naye zilikuwa mingi. Deni yenye kila mtu alikuwa naye ni karibu takriban 240,000 yenye ilikuwa.
Na wagonjwa katika kaunti ya Laikipia.